Habari gani mtazamaji wa Live Africa Media, nikukaribishe tu hapa hapa mezani na leo tukiangalia zaidi katika Ijue Sheria Siasa, lakini mambo mengi zaidi tutajifunza hapa Live Africa Media. Ni kikubwa zaidi, subscribe pale account ya YouTube, andika Live Africa Media, subscribe na kuwa safi kabisa na salama. Leo hapa mezani nitakuwa na Wens, lakini pia nitakuwa na mwenyekiti wa UVCCM Bwana Bill Francis Chidabwa ambaye tutazungumza naye kiundani. Tumemkamata leo, lazima aeleze mambo mengi zaidi hapa studio. Karibu sana mwenyekiti.
Eh,
Nashukuru sana, asante sana.
Kikubwa zaidi mtazamaji, nikwambie tu kaa nasi kupitia kurasa yetu ya Instagram pale, andika Live Africa Media, inakuwa safi kabisa. Lakini pia tufollow kupitia page yetu ya Facebook pale, andika Live Africa Media, inakuwa vizuri zaidi. Unaweza comment nami kupitia kurasa yangu ya Instagram, andika Mwanazengo na nikamata vizuri ili kujua mambo mengi ambayo yanaendelea hapa Live Africa Media. Nikwambie tu, mimi naitwa Sam, twende mwanzo mwisho mpaka tutakapomaliza hii show. Mwenyekiti, karibu sana.
Naam, nashukuru, asanteni.
Tunashukuru kwanza kwa muda wako ambao umejitolea kuja hapa, maana tumekutafuta kwelikweli hapa ndani ya miezi hii miwili mitatu.
Sahihi.
sana sana.
Sahihi, sahihi.
Karibu sana.
Kabisa.
Nashukuru, asanteni.
Kikubwa zaidi vijana wote, yani wote Dodoma ambao wanakutazama muda huu, vijana wa Dodoma pia hadi kanda ya kati nzima walikuwa wanakufuatilia. Unajua unapozungumzia vijana Dodoma lazima umzungumzie Mr. Chidabwa. Tunatumia jina la mwisho Chidabwa, mwenyekiti wa UVCCM.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru pia kunialika, ingawaje
Ndio.
Shukrani.
ni Jumamosi na ndio maana nipo Kijumamosi. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, lakini kubwa naweza kusema kila kijana mwenye hali mpya, nguvu mpya, maono mapya lazima apitie kipindi cha mpito.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Kabisa.
Hiko ndo ambacho naweza kusema.
Lazima apite kipindi cha mpito. Mikakati ipi mipya ambayo umerudi nayo sasa?
Kwanza labda niweke sawa bila kuingia sana ndani humo.
Kuingia sawa. Yeah.
Chama chetu kina utaratibu mzuri sana. Sisi ni vijana.
Yes.
Jumuiya Umoja Vijana ni tanuri la kuoka vijana kwenda kuwa viongozi bora zaidi. Ndani ya Umoja Vijana ndio eneo ambalo vijana wanakosea, wanasahihishwa na kupata muda wa kujifunza na kutenda yale mema ambayo viongozi wetu wakuu wanatuelekeza.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa vijana mkoa huu ndugu Bill Chidabwa niliyoyapitia ni sehemu ya mpito kama ambavyo nimesema katika kijana yoyote mwenye hali mpya na nguvu mpya na kasi mpya.
Ndio.
Naam, kwa hiyo kuwa na mipango leo siwezi kusema na mipango mipya, ni mipango ile ile niliyokuwa nayo toka awali.
Ile ile.
Sema tu kuna namna ya utendaji wake, kwa sababu tayari nimepikwa nikapikika. Sasa nafikiri naweza kuendana na nyakati hizi.
Unaweza kwenda na nyakati hizi. Kuna kijana muda huo anakutizama.
Mm.
Anakutizama kwa maana kwamba anataka atambue UVCCM wanafanya nini kwenye jamii.
Sahihi.
Mm.
Yeah.
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, naweza kusema UVCCM mkoa wa Dodoma, kwa maana ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu,
Yes.
kwanza kabisa mimi ndio mwenyekiti wake na kuna viongozi wengine.
Ndio mwenyekiti.
Lakini pia ni miongoni mwa jumuiya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi Taifa tunaongozwa na mwenyekiti wetu mpendwa Comrade Harry Dennis James, ndio
Mm.
Yes.
mwenyekiti wetu, jemedari wetu. Hivyo basi sisi binafsi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu tumekuwa tukijipambanua na kujidhihirisha kama mawakili wa changamoto za jamii, kwenda kwenye jamii na kuwa sehemu ya kubeba changamoto zao na kuzipeleka sehemu husika ili zitatuliwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia tumekuwa vile vile pale panapobidi, baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha, basi kupendekeza mawili matatu, ikibidi kuishauri vyombo vya serikali.
Ndio.
Ndio sehemu ya Umoja wa Vijana. Lakini kubwa zaidi, Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tumekuwa mabalozi wa serikali yetu.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Kuna mengi ya msingi yanafanywa na serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa na viongozi wetu wote waandamizi wa serikali hii, na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi hasa mkoa huu, moja kati ya majukumu yetu makubwa ni kuwa mabalozi, kwa maana kuwa voice of the voiceless, kwenda kuzungumza na kushuhudia mengi ya msingi yanayofanywa na serikali yetu.
Yes.
Ah, ndio, ndio.
Bila sisi kuyazungumza, vijana mkoa huu hakuna wa kuyazungumza,
Mm.
Hakuna.
Ndio, hakuna kabisa.
hayupo wa kuyazungumza, hakuna wa kuyashuhudia.
Ndio.
Kwa moja kati ya majukumu yetu makubwa kwanza ni kutoa ushuhuda mkubwa uliotukuka unaofanywa na rais wetu mpendwa,
Ndio.
Asante sana.
hasa katika mkoa huu, kwa sababu unaweza kuwa shahidi, kwa sababu hata mwenye macho
Ndio, ndio. Mm.
Ambiwi.
kama haoni basi anaweza akaambiwa, kama hataki kuambiwa basi tatizo lake binafsi.
Ndio, ndio.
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 Mkoa huu una bahati kubwa, Hasa nyakati hizi. Naweza kusema taswira nyingine ya Mwalimu Nyerere imerudi tena. Kwanza sio tu makao makuu, lakini kurejesha heshima kwa kuambatanisha fursa zote za msingi zinazokuja na serikali.
Ndio. Kidogo kidogo hapo nikukatishe kwa udogo tu, alafu tutarejea. Nataka unaonaje kwa awamu hii ya tano, uongozi wa awamu hii ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako wewe na uongozi wake mzima awamu hii ya tano, unaonaje utendaji wake wa kazi?
Ndugu mtangazaji, naweza kusema viongozi waliopita na serikali nyingine walifanya mambo mengi sana walifanya.
Ndio.
Sio kwamba walikuwa wafanyi kazi. Lakini awamu hii inafanya mambo makubwa zaidi. Na kikubwa nachoweza kusema, nyakati hizi ndio busara ya mnyonge inaweza kusikilizwa. Hakuna nyakati tofauti na nyakati ya leo ya Mheshimiwa Daktari Dr. John Pombe Magufuli na viongozi wote wa chama kiongozwa na Dr. Bashiru. Nyakati hizi ndo nyakati ambazo busara ya mnyonge inasikilizwa.
Ndio.
Hakuna nyakati ambazo busara ya mnyonge ilisikilizwa na kupewa thamani kama nyakati hizi.
Lakini kuna baadhi ya watu mitaani, jamii yetu ambayo tunaishi nayo, wengi wanasema serikali hivi, serikali hivi. Kwa wewe unaweka vipi hili swala? Hoja nyingi mitaani, nadhani umezisikia hata wewe pia mwenyekiti.
Sana, nimezisikia. Sana.
Hoja hizi unaziweka vipi kwa upande wako na serikali hii ya awamu ya tano?
Mimi naweza kusema uzuri na ubaya unapimwa katika kiwango cha asilimia. Sasa kama uzuri na ubaya unapimwa katika kiwango cha asilimia, hebu tuangalie tulipotoka, tulipo na tunapokwenda.
Ni kweli.
Mangapi yamefanywa katika nyakati hizi? Kuyasema ni kurudia, kwa sababu kila mtu anajua. Sasa naweza kuwasaidia wao ambao wanajifanya hawataki kuyaona wakati wanayaona.
Hebu wasaidie kidogo.
Leo tunapozungumzia Dodoma, kuna soko kubwa linajengwa.
Ndio.
Afrika Mashariki na Kati. Stendi kubwa ya kisasa inajengwa. Hebu tuangalie miundombinu yetu. Kuna outer ring roads, kwa maana barabara mzunguko zinajengwa. Ili pengine mji wetu utakapokuwa basi itaepusha msongamano. Lakini mambo mengi, zahanati. Leo unavyozungumza kuna ile hospitali ambayo Mheshimiwa Rais kwa hekima yake na mapenzi mema alionayo kwa watu wa Dodoma, kwa maana ya jina la Uhuru, aliamua kuitunuku Dodoma. Kuna hospitali kubwa inajengwa wilaya ya Chamwino.
Ndio.
Itasave maisha ya kina mama na watoto, itaendana na hadhi ya mkoa wetu, huduma bora zitapatikana. Leo tunavyozungumza kuna vituo vya afya kila wilaya, kila kituo kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 500.
Ndio.
Sasa tuseme nini? Tuelewe.
Mungu akupe nini?
Mtangazaji wa Live Africa Media, nimekwambia tupo na mwenyekiti wa chama au mwenyekiti wa vijana hapa mkoani Dodoma UVCCM, Bwana Bill au Mheshimiwa Bill Francis Chidabwa ambaye tunazungumza naye muda huu kupitia Live Africa Media. Kikubwa zaidi, kaa nasi muda wote ambao unaungana nasi kuanzia mwanzo mpaka atakaposema mwisho. Bwana Mheshimiwa au mwenyekiti wa chama hichi cha vijana cha mkoa wa Dodoma UVCCM anazungumza kweli kweli, mengi mnayapata na makubwa ambayo utazidi kuyasikiliza hapa na kuyapata hapa. Kwako Wensi.
Mimi na swali kidogo mheshimiwa. Mimi naamini kuwa the champion of vijana is back, si?
Yes.
Sasa tutegemee nini sisi vijana ambao tuko hapa, au kuna mwingine ambaye anakutazama sasa hivi ategemee nini kwa ukubwa wako sasa hivi umesharejea katika kiti chako?
Ndugu mtangazaji, mimi kwanza nikushukuru, lakini kwanza samahani, naomba nikurekebishe.
Ndio.
Sisi viongozi wa chama huwa tunaitwa ndugu. Ndugu mwenyekiti. Sio mheshimiwa.
Sawa sawa.
Waheshimiwa ni wale ambao wanawapa ridhaa viongozi wa serikali.
Sawa sawa.
Sisi bwana tuitane ndugu.
Ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniita ndugu mwenyekiti itakuwa ni bora zaidi, usinikweze. Sisi viongozi wa chama hatuna self glorification.
Sawa sawa.
Naomba nirudi kwenye hoja ya msingi.
Tutegemee nini sasa?
Labda niseme kitu kimoja.
Ndio.
Mkoa huu tuna bahati kubwa Na maendeleo yaliyopo.
Ni kweli.
Tuna viongozi wabunge wote wa majimbo ni bora.
Ndio.
Tuna wabunge ambao wako vizuri Tuna wakuu wa wilaya ambao ni wachapakazi.
sana.
Mkuu wa mkoa hodari, viongozi wa chama na serikali mashuhuri.
Ndio.
Kwa kweli naweza kusema tumebarikiwa. Tumebarikiwa kwa sababu viongozi wa chama na serikali wa mkoa huu kwa kiwango kikubwa wameweza kutafsiri kwa vitendo ndoto ama miongozo ama fikra za rais wetu.
Ndio.
Kwa sisi vijana mkoa huu naweza kusema tuna kazi moja kubwa.
Ndio.
Kuishi ndani ya mahubiri yake.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo Binafsi tuna jukumu kubwa moja vijana ni kuwaaminisha vijana mkoa huu kwamba sisi ndio kimbilio lao.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Ndio maana tukasema lazima tuwe mawakili wa changamoto za jamii.
Ndio.
Lazima tupaze sauti kwenye mambo ya msingi yanayohusu jamii.
Ndio. Mm.
Ndio sehemu ya kuwa sehemu ya changamoto za jamii.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa utatuelewa kwa sababu jana tulikuwa pamoja na yeye katika kutatua changamoto zao.
Mm. Ndio.
Mm.
Sasa nachoweza kusema ni kwamba kwanza tumejipanga.
Mm. Ndio.
Ndio.
Kuna fursa nyingi vijana, sipendi kurudia.
Ni kweli. Ndio.
Mm.
Kuna mikopo ya asilimia katika halmashauri.
Mm.
Mm.
Binafsi mimi na viongozi wangu moja ya vijana tumezunguka mara kadhaa katika halmashauri,
Mm.
Mm.
Ndio.
tumeona mikopo inatolewa.
Mm.
Mm.
Kuna changamoto, lakini kwa kiwango kikubwa kuna ufanisi wa hali ya juu.
Mm. Ndio.
Kidogo hapo mwenyekiti, nigusie kwenye masuala mazima ya mikopo, nimenigusa hapo kidogo.
Mm.
Nimezunguka baadhi ya mitaa hapa katika jiji letu la Dodoma, mikopo ambayo vijana wanapata, wengi wanalalamika, wanasema haikidhi. Kwa mfano kwako naongea ndugu mwenyekiti kidogo tu, nataka uelezee kiudogo kwamba watu wako watano au wako 15 na vikundi unaanza kusajiliwa labda kuanzia watu 15, wanapewa shilingi milioni 1, milioni 2, wanasema watafanyia nini hapo kwenye swala hilo?
Ndio.
Yaani changamoto ni hiyo kubwa kwa baadhi ya jamii yako wewe kama kijana. Vijana wengi wanalalamika hili. Sijui ushawahi kulipata hili swala.
Sahihi.
Kwa kuwa unalizungumziaje kwa udogo ambaye anakutazama muda huu?
Na ndugu mtangazaji, kwanza naweza kusema kwanza inabidi tushukuru hata kwa kidogo kinachopatikana.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Kwanza, kwa
Eh.
Mm.
sababu ile mikopo haina riba.
Mm.
Ile ni revolving fund
Yes.
Ndio.
ambayo wewe mwisho wa siku lazima urejeshe kijana mwingine aipate.
Mm.
Mm.
Lakini naomba nikiri kwamba hiyo changamoto ipo,
Mm. Mm.
Mm.
na kama sijakosea nimewahi kusikia miongoni mwa viongozi wakuu wa serikali wakisema kwamba wanajaribu kufikiria kuona namna gani sasa vijana waanze kupata material support.
Mm.
Ndio.
Ndio.
Kwa sababu kuna vijana wenzetu wengine wameprove failure, wanapewa pesa wanaenda kunywea na kadhalika. Sasa
Mm.
Mm.
kwa kuwa unataka kulima tutakupa majembe na mbegu. Unataka kufyatua matofali tutakupa pesa, kupa simenti na mashine.
Mm.
Nafikiri hiyo itatusaidia zaidi
Yes.
Mm.
hata kuokoa vijana wenzetu ambao wapo nje ya miji.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa mimi naweza kusema kwanza tuoneshe ufanisi kwenye kiwango kidogo kinachopatikana, kwa sababu usipoweza kushukuru hata kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kushukuru.
Mm. Ndio.
Ndio.
Ndio pesa pekee inapewa bila riba.
Mm.
Ndio.
Sasa kama sisi wa vijana, na malalamiko nimekuta maeneo mengi, vijana sio waaminifu.
Ndio.
Mm.
Lakini pamoja na kwamba sio waaminifu, nafikiri kuna haja kabla ya kumpa kijana mkopo
Mm.
Ndio.
umpatie semina elekezi ya
Ndio.
Sawa sawa.
namna gani ya kumudu biashara yake ili awe na discipline na pesa yake.
Mm. Ndio.
Mm.
Kijana bodaboda leo unampa milioni 5 bila brainstorm, bila kumtengenezea mazingira ya semina yoyote ya biashara yake, unamtengenezea mazingira ya kumfunga.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Popote nilipokuwa napita nilikuwa nasema pamoja na kwamba hizi fursa zinapewa kwa vijana, lakini tuwaombe.
Mm. Mm.
Na mimi binafsi nimekuwa nikishawishi vile vile, tuna walimu wetu ambao ni wazalendo kabisa, wapo katika vyuo mbalimbali.
Mm. Mm.
Siku zijazo tutatengeneza namna bora ya mimi mwenyekiti na viongozi wote waandamizi kukutana vijana wenzetu ambao wanasemekana aidha wamepata au wanategemea kupata, wapewe semina mbalimbali na elekezi ili wawe na discipline na kazi yao,
Mm. Mm. Ndio.
Mm.
lakini kubwa waweze kumanage biashara na pesa zao.
Ndio, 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 ndio.
Sawa sawa. Tunaelekea uchaguzi wa wenyekiti wa mitaa.
Ndio.
Kwako wewe unazungumzaje swala zima la yaani mmejipangaje kikubwa zaidi kwenye swala zima la uchaguzi wa wenyekiti wa mitaa?
Mm. Mm.
Pia 2020 unaizungumziaje?
Ndio.
Mm. Kwa uchache tu, maana tutakuja tuzungumze kiundani haya kwa uchache zaidi.
Sahihi. Na ndugu mtangazaji, ninaweza kusema
Eh.
Mm.
uchaguzi wa serikali za mitaa, kama ambavyo nimekwambia, kwanza sisi Umoja wa Vijana tumefanya mengi kwa nafasi hiyo.
Mm.
Mm.
Tumeweza kutafsiri mkakati wa katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, kwa maana kukomaza demokrasia mashinani. Tulishazunguka sisi Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu, na kamati yangu ya utekelezaji na mbunge wa vijana aliweza kutusapoti na wabunge wengine wote wa viti maalum.
Ndio. Mm.
Tulipita mashinani tukaenda kuhimiza kwamba chama hiki cha sasa sio cha jana.
Mm. Mm.
Ndio muda pekee busara mnyonge inaweza kusikilizwa kama ambavyo nimekwambia.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini niende katika hoja, tarehe 18 tuna mkakati mwingine wa Dodoma ya Kijani. Ni kampeni ya kitaifa,
Mm.
Ndio.
Mm.
na mwenyekiti wetu wa vijana taifa ameweza kulimudu hili.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Limekuwa likifanyika mikoa yote. Tarehe 18 tutakuwa na mwenyekiti wetu wa vijana taifa Comrade Harry James, na tutakuwepo, mimi pia mwenyekiti wa mkoa nitakuwepo, na viongozi wote mashuhuri wa chama na serikali watakuwepo.
Mm. Yes. Mm.
Ndio, ndio.
Naomba nitumie nafasi hii vile vile kuwakaribisha vijana wote wazalendo wa mkoa huu wa Dodoma, wa Chama cha Mapinduzi, wasio na chama, kwa sababu hapa hatuna chama cha kipinzani,
Mm.
Ndio.
Dodoma ya kijani hiyo.
hakipo. Kwa hiyo ni Viongozi wote, vijana wote wa Chama cha Mapinduzi, vijana wote wazalendo,
Mm.
Mm.
wafanyabiashara wadogo na wakubwa, wajasiriamali wadogo na wakubwa, mama ntilie, bodaboda, wote tunakaribishwa, kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo tutapata fursa ya kujua mambo mengi ya msingi yanayofanyika ndani ya serikali yetu, lakini pia kujipanga kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Na niwahakikishie tutashinda kwa kishindo, sio tu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia hata mwaka 2020 ndio kitu pekee tutamzawadia
Mm. Eh. Eh.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais kwa yote aliyotufanyia ndani ya mkoa wa Dodoma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Nkwako Wensi.
Ehe, mimi na swali kidogo tu. Labda nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala zima la mikopo kwa vijana. Ni vigezo vipi ambavyo mnakuwa mnaviangalia kumpatia kijana yeyote mkopo?
Sasa binafsi naomba nisizungumzie sana kwa sababu kuna maafisa vijana ndani ya kila halmashauri ambao technically wao ndio wanashughulika.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kazi yangu mimi ni kupaza sauti,
Mm.
Ndio, ndio.
kuwaambia vijana
Mm.
Mm.
kuna jambo moja ambalo tumefanyia.
Sawa sawa mwenyekiti.
Mm.
Upande wako sasa, ndugu mwenyekiti Bill Chidabwada, kwako wewe tutaka nijue changamoto ambazo unakutana nazo kama mwenyekiti sasa, changamoto ambazo unakutana nazo katika utendaji wako wa kazi.
Ndio.
Ndugu mtangazaji, changamoto zipo nakutana nazo kuanzia nimeamua kuingia kwenye ulingo huu wa siasa, lakini changamoto nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu ili uweze kujipambanua kufanya kazi lazima ufanye kitu cha tofauti chenye tija, na kuamua kufanya mambo ya msingi
Mm. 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 Mm.
Mm.
ni kuamua kukataa kuwa kibaraka kwa baadhi ya watu.
Mm.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba lazima litokee kundi la kusigana na wewe.
Mm.
Kuna watu ambao wanajua mimi naweza kufanya kazi na ninaweza kuhamasisha vijana ndani ya mkoa huu, lakini wanajifanya hawaoni kwa sababu tu sio mkoba wao.
Mm.
Lakini niwaambie ni kitu kimoja, mwenyekiti yoyote yule, ukishapewa title mwenyekiti, wewe ni muumini wa taasisi au chama, sio mtu binafsi.
Mm. Mm.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti anapokea ushauri, sio migogoro, pamoja na changamoto zake zote za kibinadamu.
Mm.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku changamoto zipo za kukwamishana. Yupo mtu ambaye ananiona mimi sio kama mwenyekiti, kuna mtu ananiona mimi tofauti, labda namuumiza kichwani mwake, lakini mimi natimiza wajibu kwa nafasi yangu.
Mm. Mm. Mm.
Sijui kesho itaangukia kwenye mikono ya nani. Na wajibu wa kufanya kazi na kila mtu, na wajibu naweza kusema mpaka sasa hivi Umoja wa Vijana mkoa huu tuna asilimia kama 40 tu ya mambo ya msingi tuliyofanya.
Mm. Mm.
Bado tuna deni kubwa kwa vijana mkoa wa Dodoma, deni kubwa mno.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo huu ndio muda pekee ambao sisi vijana mkoa wa Dodoma lazima tushikamane. Ndio muda pekee ambao sisi vijana mkoa wa Dodoma lazima tuwasaidie viongozi wote walioaminiwa ndani ya majimbo yao watekeleze vizuri majukumu yao katika kipindi chao.
Mm.
Ndio muda pekee viongozi wote walioaminiwa waache self glorification, wasijitukuze. Mheshimiwa Rais kwa nafasi yake anaweza kushuka chini akazungumza na vijana wanyonge. We nani unavimba?
Mm.
Asante sana.
We nani unajitukuza kiasi hicho?
Mm.
Kwa lazima ifike hatua viongozi hawa walioaminiwa pia waige mfano Mheshimiwa Rais. Lazima ifike hatua sisi vijana wenzao ambao wanaweza wakachukulia kama wadogo zao, watuchukulie kama wadogo ambao wakati mwingine tunatakiwa kusaidiwa, kulelewa kisiasa na kiuchumi na kadhalika, lakini sio kutunyoshea kidole.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Tofauti na hapo unatengeneza misuguano ambayo ina lazima.
Mm.
Mdogo wako akosea, kijana wako akosea, muite, mkanye, usichoke.
Mm. Mm.
Ndio kazi ya ukaka na udada.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi niwaombe tusijikweze, tupendane vijana mkoa wa Dodoma, tupendane viongozi wa mkoa wa Dodoma.
Mm. Mm.
Imani ni kubwa mno kwa mkoa wa Dodoma, mengi yamefanyika. Malipo yetu sisi kwa Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha chaguzi zote tunashinda kwa kishindo, na sisi tarehe 18 tukutane Kikwete Convention Center, tutakuwepo na mwenyekiti wetu Harry James pale, kuna vijana wote wazalendo.
Siku ya Dodoma Kijani.
Dodoma ya kijani.
Kidogo tu, Dodoma Kijani inamaanisha nini? Dodoma Kijani.
Naposema Dodoma ya kijani, nafikiri
Mm. Sababu mwanzo mwenyekiti uliongelea kwamba hapa hakuna mtu wa chama fulani, chama fulani, hapa tukutane raia wote tofauti, wanajamii wote, yani ambao mama ntilie nani kijana wote kwa chama fulani, tukutane pale.
Ndio.
Mtu akishasikia sasa Dodoma Kijani, iko vipi Dodoma ya Kijani?
ndugu mtangazaji, kwanza sio dhambi kusema Dodoma ya kijani walio ndani viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Asante sana.
Ndio wenye serikali, wala sio dhambi.
Ndio.
Lakini kwa kuwa tunatambua kwamba chama chetu kiongozi katika misingi ya kibaguzi, tunakaribisha wote.
Eh. Mm, mm.
Kuna mtu ambaye hana chama, lakini atakuja kusikiliza mambo ya mazuri ya msingi yenye hatma na maisha yake na vijukuu vyake.
Ndio, ndio. Mm.
Ndio maana tunasema tunakaribisha wote, wajasiriamali wakubwa na wadogo, vijana wazalendo.
Wote.
Lakini tukio hili limeandaliwa na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma,
Mm. UVCCM.
Ndio.
UVCCM.
Mm.
Kama sehemu ya programu ambayo tayari inatambaa nchi nzima, kuhakikisha tunajiandaa, tunapeana mikakati kwenda kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijana tunaojitambua kushika nafasi. Na niwaambieni vijana wenzangu, hakuna mtu mwenye hatimiliki na nafasi yote ile.
Sawa sawa.
Vijana tujitokeze katika nafasi tukagombee.
Asante.
Narudia kwa mara nyingine, ndio nyakati pekee ambayo busara mnyonge inasikilizwa.
Sawa sawa.
Tusipothubutu vijana wale hali mpya na nguvu mpya nyakati hizi, hakuna muda tuweze tukafanya mambo ya msingi. Tujitokeze kwenye chaguzi za serikali za mitaa tukagombee ili tuwe wawakilishi.
Ndio.
Ule muda wa kunyoshiana vidole na kulalamika umekwisha na wakati huu ni muda wa kwenda front mwenyewe.
Sawa sawa.
Thubutu.
Naam.
Ndio.
Nadhani vijana wengi wana dhana fulani ili kuamini kwamba kwenye uchaguzi, tuzungumzie uchaguzi wa serikali za mitaa. Vijana wengi wana dhana fulani kichwani kuamini kwamba mwenyekiti wa mtaa lazima awe na age fulani. Kwa kuwa unalizungumziaje mwenyekiti?
Hapana, hiyo mimi naweza kusema ni fikra ovu kabisa.
Ndio.
Haiwezekani, sio kweli. Jamani, hakuna muda, vijana tumepewa kipaumbele kama sio awamu ya 5. Hebu tuangalie kwenye baraza la mawaziri kuna vijana wangapi? Mbunge wetu wa Dodoma mjini ni kijana,
Wako wengi sana.
Yes.
kapewa nafasi kubwa.
Ndio.
Tuna wabunge wengi wengi, dada yangu Shonza,
Kina Juliana Shonza wengi sana.
Wako wengi sana
wengi. Sasa kwa nini wewe uhisi kwamba nafasi fulani inatakiwa mtu mzima? Kwani busara inakaa kwenye kichwa chenye mvi peke yake?
Hapana.
Sio kweli.
Ndio.
Busara inaweza kaa kwenye kaumbo kadogodogo kama kangu vile vile. Kwa hiyo mimi niwatie moyo. Hiyo mimi naweza kusema ni kujiumiza wenyewe. Ndio muda pekee ambao vijana lazima tu rise up.
Sawa sawa.
Tusogee mbele, tujiongeze kwenye nafasi hizi za kimaamuzi, twende tukagombee.
Twende tukagombee.
Maadamu tukijua lengo kubwa la kwenda pale ni kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kutafsiri ndoto yake.
Sawa sawa. Wensi, la kumalizia hapo.
Usumbufu kwa watoto wa kike katika huu uongozi wako ukoje?
Mimi naweza kusema kwanza, ndugu mtangazaji, mimi ni baba na mume.
Asante. Lakini mimi naamini kuwa kuna ule usumbufu. Kuna mwingine labda anakufuata DM, mheshimiwa nini na nini, umeona wanaeleza vile vilivyo moyoni. Sasa wewe unachukuliaje kwa huo mtazamo?
Ni kweli, lakini kabla sijakujibu nikwambie jambo moja, ndugu mtangazaji.
Ndio. Ndio.
Wanasema ukitaka kuepuka dhambi, epuka mazingira.
Asante sana.
Kwa hiyo mimi mazingira hayo hayajawahi kunikuta.
Kwa hiyo una
Mwenyekiti, una familia?
Na familia, na me and my family, I will live to serve the Lord.
Asante sana. Ndio.
Yes.
Muda mwingi nahudumia familia yangu, muda mwingi napambana na hali yangu kutimiza majukumu yangu.
Una mke na mtoto yani.
Namshukuru Mungu sana kwa hiyo, kwa zawadi kubwa.
Mtoto anaitwa nani bwana mwenyekiti? Tumfahamu hata kwa jina bana. Tujue anaitwa nani.
Ni kweli, sio dhambi.
Sio dhambi.
Sio dhambi, mtoto anaitwa Yolanda.
Asante.
Yolanda.
Yolanda Bill Chidabwa. Na
La kumalizia, tuzungumzie kidogo kwenye swala la siasa hapa kidogo. Hapa katikati kuna vurugu vurugu zimetokea, mbunge fulani katenguliwa kwenye ubunge. Changamoto na maneno mengi yamekuwa mitaani. Mwenyekiti, unazunguka na unajua mambo mengi zaidi katika vijana Tanzania wanavyoongelea ili zana nzima. Kwa kweli unazungumziaje hii issue ambayo imetokea hapa katikati kwenye masuala ya siasa yako hivi na hivi?
Ndugu mtangazaji, mimi labda naomba nitaguze neno moja. Unajua ni heri uamini Mungu yupo, ukienda usimkute, kuliko kuamini Mungu hayupo alafu ukienda umkute.
Ndio. Ndio.
Asante sana.
Sasa kila eneo ama taasisi ya utendaji kazi wa serikali ama eneo lote kuna taratibu zake, na shuruti zile taratibu zifuatwe ili mambo yaende sawa sawa kama ambavyo watu wamejipangia.
Ndio.
Sasa siwezi kuzungumzia sana muhimili wa bunge kwa kuwa unajitegemea, lakini ninachoweza kusema ni moja.
Ndio.
Kiongozi wa bunge ambaye ni Spika
Job Ndugai.
Job Ndugai na mbunge makini kabisa wa Kongwa. Na naomba niwaambie jambo moja. Ndani ya bunge kulikuwa kuna wabunge wengi, lakini ndani ya wabunge wengi wakamtafuta mjanja mmoja awaongoze, ambaye ni ndio Ndugai.
Sawa sawa. Ndio.
Ni kiongozi makini ambaye anajua analofanya. Na niwaambieni tu, leo ukienda Kongwa, Kongwa ni kama familia. Ni wilaya lakini ni kama familia.
Sawa sawa.
Ni kama taasisi. Kwa namna ambavyo Mheshimiwa Ndugai ameiweka sawa.
Ndio.
Kwa sababu wanasema charity starts at home.
Yes.
Sasa nenda kwake jimboni kwake. Na kwa bahati nzuri wanafanya sana ziara. Lakini pia ni msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wilaya ya Kongwa na mlezi wa Chama cha Mapinduzi kule, kwa maana ya kutunukiwa na kamati ya siasa ya mkoa huu.
Ndio.
Ndio.
Nachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa Spika wa bunge hili ni wa nyakati hizi.
Nyakati hizi zinamuhitaji mtu wa namna ile, na amekidhi mahitaji ya nyakati hizi.
Ndio.
Anachokifanya ni kitu sahihi. Anachokifanya ni kitu sahihi kabisa.
Swala la mwisho mwenyekiti, tumalize kidogo maana nimekuiba leo. Tuseme tu nimekuiba maana program ya leo ilikuwa nimekamata tu, nimeona mwenyekiti yule gari, ngoja tu kamate.
Ndio, ndio.
La kumalizia hapa nadhani tutakuja kuzungumza zaidi hapa. Nataka uongee na vijana kwamba umerejea. Kubwa ambalo unakuja nalo ni lipi?
Mimi nachoweza kusema kwanza, vijana wenzangu wanasema Zaburi ya 23, moyo wenye amani ni chanzo cha mafanikio. Lakini pia naomba niwakumbushe jambo moja vijana wenzangu.
Ndio.
Wakati tunafahamu kuna uhuru wa kuongea, lazima tujue kuna uhuru baada ya kuongea. Yaani wakati uhuru wa kuongea upo, fikiria uhuru wako baada ya kuongea.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu ndio uwe huru kwenye uhuru wako wa kuongea.
Asante sana.
Sasa maana yangu ni moja, Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi mkoa huu tutafanya kazi kwa mabalozi wa serikali yetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tutaendelea kuwa kiunganishi cha fursa kutoka serikali kuu kuja kwa vijana.
Ndio.
Kubwa zaidi, tutaendelea kuwa mawakili wa changamoto za jamii kwa kuzifikisha maeneo husika, lakini kubwa kuliko yote tutaendelea kulinda viongozi wetu kwa gharama yoyote ile, wabunge wetu wa majimbo ya mkoa wa Dodoma, wabunge wetu wa viti maalum, ili watimize majukumu yao ndani ya kipindi chao walichoaminiwa.
Ndio.
Na tunawaambia vijana mkoa huu tumeaminiwa na tuna mengi ya kufanya ili angalau tusuuze roho ya Mheshimiwa Rais. Kafanya mengi makubwa, akushindwa kuyapeleka maendeleo haya Chato. Niwaambieni, walikuwepo huko marais wakina Kuku Wazabanga wa Zaire, Mobutu Sese Seko Kuku, walikuwepo, walifanya mengi ya ajabu. Kwa nini Mheshimiwa Rais huyu ameamua kuwa sehemu ya jamii na kuacha kumbukumbu? Kwa mimi niseme tu sura na taswira ya Mwalimu Nyerere imerejea kwa vitendo, na Umoja wa Vijana tupo kazini. Tulishasema UVCCM mkoa wa Dodoma tupo kazini, na sasa tupo kazini. Vijana tegemeeni makubwa, tutakuja kuliamsha dude na tutakuja kuamsha hali mpya na nguvu mpya kwa vijana.
Slogan ya UVCCM, slogan yake UVCCM.
Asante sana.
UVCCM mkoa wa Dodoma, kwanza tunaamini vijana tuna kesho nyingi kuliko jana.
Tuna kesho nyingi kuliko jana.
Asante sana.
Vijana mkoa wa Dodoma tuna kesho nyingi kuliko jana, na vijana mkoa wa Dodoma tupo kazini.
Tupo kazini.
UVCCM taifa ilisema tukutane kazini, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alisema hapa kazi tu.
Ndio.
Sisi Umoja wa Vijana mkoa wa Dodoma tukasema tupo kazini kwa sababu tuna kesho nyingi kuliko jana.
Asante sana.
Nikushukuru sana mwenyekiti. Asante sana kwa kuja katika studio zetu na tumejifunza mengi, lakini mimi kikubwa zaidi 2025, mwenyekiti Bill, na kuona mbali sana.
Sana.
Amina.
Sana.
Na kuona mbali mno.
Amina.
Nikushukuru sana kwa kuja katika studio zetu na tutapiga story nyingi katika vipindi ambavyo vijavyo hapa Live Africa Media.
Nashukuru.
Unakaribishwa. Hapa ni nyumbani kwako na hapa ndo nyumba yako.
Nashukuru sana. Sahihi. Kabisa.
Karibu sana mtazamaji wa Live Africa Media, nikwambie tu asante sana kwa kuwa nasi mwanzo mwisho mpaka muda huu ambapo tunakwenda tamati.
Nashukuru sana.
Kikubwa zaidi, endelea kukaa nasi kupitia kurasa yetu ya Instagram, andika pale Live Africa Media, ifollow account, lakini pia subscribe katika YouTube yetu hapo, subscribe, gonga kile kengele kupata kile ambacho tunakiposti anytime. Mimi ni Sam Mwanazengwe, ingia kurasa yangu ya Instagram, andika Mwanazengwe, lakini pia nipo na Wens, unaweza kumtafuta pia kurasa yake ya Instagram Wens DMI kupata vitu ambavyo vinaendelea vyote. Lakini kikubwa zaidi nikwambie tu vijana wa Dodoma tuamini na pia tupambane, tuna kesho kubwa kuliko
Kesho nyingi kuliko jana.
Jana.
kesho nyingi kuliko jana. Nikushukuru tu na muda mwingine tukutane tena hapa hapa Live Africa Media.
Shukrani sana. Ubarikiwe sana.
Bye bye.